Wewe na nani? Kaokota mtoto jamani, kaokota huyo. Na mtoto. Oa, mstari dogo wewe. Mstari.
Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Najua wengi tunafahamu kinachoendelea katika mitandao ya kijamii siku hii ya leo. Wengi wako busy sana na birthday wishes kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, maana leo anaadhimisha siku ya kuzaliwa kwake huku akikusanya miaka kadhaa katika mkono wake. Hongera kwake na mama, kila lililo heri liwe sehemu ya maisha yako. Mungu akujalie hekima na nguvu zaidi ya kuongoza taifa lako. Lakini Harmonize, mbali na watu wengine wengi ambao wako busy na suala hili ambalo limegeuka la kitaifa sasa, yeye pia akatumia ukurasa wake wa Instagram kufanya kitu cha kipekee sana. Harmonize tunajua ni mara nyingi sana amejitahidi kuwa karibu na jamii, na hii amekuja kuthibitisha kabisa kwamba yeye anarejesha kwa jamii. Tunajua ni kipindi kirefu, mara nyingi sana amekuwa akizungumza na kuweka wazi kwamba yeye katokea maisha ya chini kabisa, yani ametokea maisha ambayo kwa namna moja ama nyingine ni yale ya hali za kimasikini. Hivyo anaamini kila anachokipata ni vema kugawana na maskini wenzake, lakini pia kuwapa nguvu masikini wenzie. Mwezi wa 12 akiwa anakula bata Zanzibar pamoja na mpenzi wake, pindi alipotoka kupewa ubalozi wa usafi wa jiji la Dar es Salaam, yeye pamoja na mwenzie Ali Saleh Kiba alitumia nafasi hiyo kufanya usafi katika fukwe za Zanzibar, katika fukwe za bahari ya Hindi, ambako watu walioshirikiana nao kufanya usafi walikuwa ni raia na watu masikini wa hali ya chini kabisa, ambao yeye anaamini ni vijana wenzie wanaopambana ili kujikwamua katika hali hiyo mbaya kabisa. Alichokifanya mara baada ya shughuli hiyo ya kufanya usafi, aligawa fedha japo hata kwa wawili wawili, 10,000 10,000, watu wagawane, angalau mtu anaweza kupata riziki kwa siku. Jambo hilo limejirejea tena kwa hiki alichokifanya leo. Hakika amezidi kuthibitisha kwamba yeye ni msanii na ni raia mwema ambaye anashirikiana na wenzie hasa waliopo katika hali ngumu. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha gusa alama ya kengele ili tuende sambamba. Sasa Harmonize leo kafanya kitu cha tofauti sana. Ni kawaida kufanya mambo ya kiutofauti, lakini hili ni tofauti zaidi. Alichokifanya siku hii ya leo, kwanza kabisa akaweka post ya video ya wimbo wake mpya ambao unaitwa Mwaka Wangu na kuandika ujumbe mzito sana. Naomba ninukuu kama alivyoandika ili nisipunguze wala kuongeza maneno yoyote. Ndugu mpenzi mtazamaji, sikiliza kwa makini hiki alichokiandika Harmonize. Hakika utajua ameamua kujisogeza karibu kabisa na jamii, hususan wale wenye maisha ya kawaida kama si maisha duni. Namnukuu, Harmonize ameanza kwa kusema, kwenye safari hii ya muziki nitajitahidi sana kufanya muziki utakaoacha alama hasa katika jamii yetu ya kawaida kabisa. Wengi wetu tumetokea huko mtaani na nimekuwa nikifanya hivyo kwa miaka kadhaa sasa. Kufanya hivyo, akili inaniambia naweka kijimchango changu, au tuseme narudisha kwenye jamii kutokana na hichi ambacho kipaji ambacho nilichopewa na Mungu. 2019 Matatizo, akimaanisha kwamba alitoa wimbo unaoitwa Matatizo ambao alizungumzia shida na matatizo mbalimbali ambayo mara nyingi yanatukumba watu wenye maisha ya kawaida. 2017 Sina. Yes, pia huu ni wimbo ambao aliuachia ukiwa unagusa maisha ya chini kabisa.
2018 Never Give Up. Hii ulikuwa ni wimbo mahususi kabisa kuwatia moyo wapambanaji wote kwamba hakika wasikate tamaa katika kile kitu wanachokifanya. 2019 Yatapita, kweli ni bonge moja la wimbo pia kwamba haijalishi unapitia changamoto kiasi gani, bado yatapita. Na humu utagundua ilikuwa bonge moja la chorus, alafu verse alidondosha mnyama brother Professor Jay Jeezy ambaye kwa sasa hali yake si njema, Mungu amponye na amtie nguvu. 2020 nikatoa Jeshi. Yes, ni wimbo ambao unatia nguvu na hamasa kabisa kwa wapambanaji. Naamini bodaboda wengi walikuwa wanaupenda kwa sababu walikuwa wanasema kama wewe ni mpambanaji basi na wewe ni dhahiri unaruhusiwa kujiita jeshi. 2021 alitoa ngoma mbili ambazo amesema ni Dunia pamoja na Husia. Zote hizi Dunia ni nyimbo yangu pendwa mimi kwa mfano au upande wangu binafsi, kwa sababu amezungumza uhalisia sana na ni wimbo ambao katika album ya The High School basi unaweza kawa wimbo wangu bora kabisa huu na Influencer. Lakini pia Husia ni miongoni mwa wimbo pia ambao ameuacha ndani ya hiyo album. 2022 Mwaka Wangu, anasema hii yote kwa kiasi kikubwa inatokana na kutambua mchango wenu wanangu wa mtaani. Dua zangu zipo nanyi wanangu, mafundi ujenzi, mama ntilie, dereva bajaji na bodaboda. Akasema Uber, vinyozi, wauza nguo, biashara ndogo ndogo na wengine wote. Huu ni mwaka wetu. Let's go, link on our bio hapo juu, na akamtag official Chidi yupo njiani. So hii imekuja kutueleza dhahiri kabisa kwamba tayari Harmonize anakuja kuwashika mkono wenzie ambao wako mtaani, wapambanaji wenzie, na kuwatia moyo endelee kufanya zaidi ya pale wanapofanya. Moja kati ya komenti kubwa sana ambazo zimewekwa hapa ni jamaa anaitwa Abubakar Ayub ambaye amesema over kaka mkubwa. Mwingine anasema ni safi kabisa kwa huu ujumbe. Lakini kama ulikuwa ufahamu, nikujulishe tu kwamba wimbo wa Harmonize saizi Mwaka Wangu tayari una viewers milioni 1.1 ndani ya siku tatu. Amesema video ya Harmonize ambayo inaitwa Mwaka Wangu imefikisha jumla ya watazamaji milioni 1.1 katika mtandao wa YouTube, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine ni mafanikio makubwa. Yes, na bado iko namba 1 on trending pale juu. So hii utakuja kugundua ni kwa namna gani Harmonize, jamii imekubali kile alichowaomba, jamii imekubali kile ambacho amekileta kwao, na amezidi kuhakikisha kwamba yeye kweli ni msanii wa watu wa hali ya chini. Lakini moja kati ya watu ambao pia wameweka wimbo huo na kuzungumza ni Mwijaku ambaye amesema ndugu zangu, akasema msijifanye hamjasikia mashairi yenye tija kwa sasa, maana mnajifanya mko bize na uasherati tu, wakati vitu vizuri kama hivi mnavikalia kimya. Haya, mwambieni huyo kibaraka wenu aje ajifunze uandishi hapa. Konde Gang, Harmonize, Mwijaku, ndicho alichokuwa amekiandika. Na ukipita katika Insta story pia ya Harmonize mwenyewe, namna gani anazidi kurudisha kwa jamii kile anachokipata na kwa namna ambavyo amezidi kushirikiana na wenzie. Ukipita katika ukurasa wa Harmonize ameweka ngoma ambazo zina trend, anasema kwa Tanzania saizi kinacho trend Harmonize Mwaka Wangu iko namba 1 ikifuatiwa na Zuchu Mwambieni, namba 3 ni Otile Brown akiwa na Harmonize Woman, lakini pia namba 4 ni Jux As Long As You Know, huku Rayvanny na Zuchu Mishu ikishuka pale chini kwenye namba 5. Alafu namba 6 ndio inakuja ya Diamond Platnumz Y, ambayo ameshirikishwa Diamond Platnumz ya The Band ambayo inaitwa Y. Rose Muhando Ombi Langu ndio inakuja kufunga nafasi ya 7 hapo. Lakini ukienda trending in Kenya, bado Otile Brown featuring Harmonize Woman inaendelea kushikilia namba 1, huku namba 2 ikiwa ni Sifu Bwana ya Khaligraph Jones na Nyashinski. Wakati namba 3 ni Toto ya Willy Paul, namba 4 Bandana yes ya Neri, wakati namba 5 ni Zuchu Mwambieni, namba 6 Rose Muhando Mbilangu, namba 7 ni Harmonize Mwaka Wangu, namba 8 Rayvanny. So tukuja kugundua bado katika top 10 zote mbili bado yupo bwana Harmonize, ikiwa ni kule Kenya lakini pia kwa Tanzania nako anaendelea kutrend. Hongera kwa Harmonize, lakini pia pongezi kwa Konde Music Worldwide. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha alama ya kengele ili tuende sambamba. Usisahau ku turn on notification kwa kugusa hiyo alama ya kengele, lakini share na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.